اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bil ghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wapendwa Waislamu, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha tafsiri ya Barazanji, na tulikuwa tunaendelea katika fasulu ya kwanza ambayo imeanzia katika kueleza historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini uanzaji ambao umekusanya ndani yake dua pamoja na maelezo mafupi kuhusu nini ambacho kitazungumzwa katika kitabu hiki. Na tuliendelea kuyatafsiri maneno ya Sheikh Jaafar mpaka tumefikia leo insha Allahu taala kuondokea katika maneno yake ambayo yanasema: wa anshuru min qissati almaulidi nabawiyi burudan hisanan abqariya. Wa anshuru, na nakunjua, wa anshuru min qissati almaulidi nabawi, na nakunjua kutokana na kisa cha mazazi ya Mtume, burudan, na kunjua kishali, hisanan abqariya, chenye uzuri uliokamilika. Anasema nakunjua kishali kwa maana kwamba naanza kuandika maandiko ambayo nimeyafafanua na nimeyaeleza vizuri, na mashaallah tutaona kwamba kitabu hiki ni katika vitabu ambavyo vimepata sharafu ya kwamba viko vizuri katika maelezo, yamekunjuliwa na hayana mgongano. Kwa hiyo anasema Sheikh, wa anshuru min qissati almaulidi nabawi, na nakunjua kutokana na kisa au kwa kisa cha mazazi ya Mtume, burudan hisanan abqariya, kishali chenye uzuri uliokamilika. Na abqariya pia vile vile Sheikh amejaribu kama kufananisha na neno abqar, wanasema wataalamu lina maana ya mji wa majini, na abqar pia ina maana ya sehemu ambayo ina majini wengi, lakini makusudio ni kwamba sehemu hiyo inayozungumzwa kama ni abqar ni sehemu iliyokuwa nzuri sana na sehemu ambayo imepambwa vizuri sana na hao majini. Na itakavyokuwa ni kwamba Shekhe amekusudia kwamba kishali hiki ninachokikunjua, yani maelezo haya ninayoyakunjua kuhusu Mtume, basi yana uzuri na yamekunjuka na hayajajizongazonga. Kwa hiyo aliposema wa anshuru min qissati almaulidi nabawiyi burudan hisanan abqariya, manake anakusudia kwamba na nakunjua historia kamili ya Mtume, na amefananisha historia hiyo kama vile kishali kilicho kizuri sana, kwa maana kinampendezesha yule ambaye anacho kishali hiko. Na katika kueleza nasabu ya Mtume au mazazi ya Mtume ni jambo muhimu vile vile, lazima upatikane wakati ielezwe mazazi ya Mtume na ielezwe nasabu ya Mtume, aelezwe Mtume ni nani, asionekane mambo haya kuwa ni mambo ambayo hayana nafasi, kwa sababu itakapoelezwa nasabu ya Mtume atajulikana vizuri Mtume huyu katokea wapi na katokea kwenye sehemu gani, na ndio mwanzo au ndio chimbuko la kumjua mtu. Mtu unapotaka kumjua kwanza umjue ametokea wapi, ndipo uangalie sasa anasema nini au amekuja na nini. Kwa hiyo ni jambo zuri na kukumbushana kuhusu Mtume, mazazi yake wapi, au Mtume kuhusu nasabu yake, ni jambo ambalo litamfanya mtu awe anapendezwa zaidi na yule Mtume. Akisikia habari zake atakuwa ana uzito anaupata pale atakaposikia Mtume Muhammad au mtume wako kasema jambo fulani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu alaika min anba'i rusul, Wa kullan naqussu, na yote ambayo tunakusimulia katika zile habari za mitume, min amba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, yote tunayokusimulia kuhusiana na habari za mitume waliopita, lengo letu sisi ni kufanya moyo wako uwe imara zaidi. Wa kullan naqussu alayka min amba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, yote ambayo tunakusimulia kuhusu habari za mitume, lengo ni kufanya moyo wako uwe imara na umtii Allah vizuri zaidi na uwe una utulivu. Kwa hiyo mtume mwenyewe anaambiwa hivyo na sisi Waislamu kwa pamoja, lakini sisi Waislamu hasa wa umma huu kupata habari ya mitume waliopita na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi moyo wetu vile vile utatulia zaidi. Kwa hiyo ni vyema kumweleza mtume huyu kuanzia kwenye chimbuko lake na nasabu yake, mazazi yake, basi ili watu wapate wamfahamu vizuri amekuja na nini, watu waelezwe wamfahamu vizuri ili waweze kumfuata katika hali ya kuwa wana utulivu. Na baada ya Alimamu Jaafar kusema kwamba nakunjua kishali cha mazazi ya mtume, yani wa anshuru min qissati al-maulid an-nabawi burudan hisanan abqariya, akasema nadhiman min an-nasabi ash-sharifi iqdan tuhalla al-masami'u bihila. Yani natunga, nadhiman nikitunga, min an-nasabi ash-sharif, katika kuieleza hii nasabu tukufu, iqdan natunga kidani, iqdan kidani, tuhalla almasami, kidani ambacho kinapamba masikio, bihila, kwa uzuri wake au kwa sifa zake. Amefananisha nasabu ya mtume na kidani kwa sababu kikiangalia kile kidani kimezunguka katika kutengenezwa, kimezunguka kinani kama chain. Kwa hiyo na nasabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam imeanza kwa baba yake, ikaja kwa babu yake, kwa babu wa babu yake, ikaenda hivyo. Ndio maana akaifananisha na kidani. Ndio anasema nadhima min nasab, nikitunga kwenye nasabu, yani utungaji wenyewe kwa maana anaielezea nasabu kwa mujibu vile alivyopokea kutoka kwa maulama wanaotegemewa. Minan nasabi sharif, kutoka kwenye nasabu tukufu, aqdan, kidani ambacho tuhalla almasami, kinapamba masikio, bihila, kwa zile sifa zake. Kupamba masikio kwa maana ni nasabu ambayo kuisikia kwake kunampa mtu faraja. Kumsikia kwake mtume, mtu masikio ya mwenye kuamini yanapata utulivu anaposikia habari ya mtume. Masikio ya mwenye kuamini yanapata shauku na mahaba makubwa yanaposikia anasifiwa mtume au anatajwa mtume au anaelezwa mtume au mtume kasema jambo fulani, basi masikio ya mwenye imani akisikia kwamba mtume kasema jambo fulani huwa yanashtuka kwanza na kusikiliza jambo gani ambalo mtume amelisema. Kwa hiyo kupambika kwenyewe, kwa maana yale masikio huvutika na zile habari za kuelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa anshuru min qissati al-maulid an-nabawi burudan hisanan abqariya nadhiman min an-nasab ash-sharif aqdan tuhalla al-masami' bihila, na nakunjua kwa kukielezea kisa cha mazazi ya mtume vizuri sana, na kunjua kishali ambacho kina uzuri uliokamilika, nikitunga katika nasabu ya mtume kidani ambacho kinapamba masikio kwa uzuri wake. Kisha akasema Sheikh Jafar, wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi alqawiyya. Wa asta'inu bihaulillahi ta'ala, na naomba msaada. Wa asta'inu, na naomba msaada, bihaulillahi ta'ala, kwa nguvu zake Allah mtukufu. Haul, yani zile nguvu za kuweza kufanya kila jambo na kuweza kuliepusha kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuliepusha kila jambo lisifikie sehemu fulani, na anaweza kulifanikisha kila jambo lifikie sehemu fulani. Fa innahu la haula wala quwwata illa billah, kwani hakika hakuna hila, hakuna ujanja ambao mtu anaweza kupata akapata ujasiri wa kutenda mema au akapata nguvu za kuepuka maasi au mtu akapata nguvu za kutenda mema, isipokuwa yote hayo yanawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah pekee ndiye anayeombwa msaada na anayeombwa msaada katika mambo mbalimbali. Wa astainu bihaulillahi ta'ala, na naomba msaada kwa uwezo wake Allah mtukufu. Bihaulillahi ta'ala wa quwwatihi alqawiyya, na nguvu zake zilizotimia, yani nguvu zake madhubuti. Na Allah ndiyo ana nguvu, na ndio utaona hata katika majina yake Allah mtukufu anajiita Alqawiy, ni mwenye nguvu. Na hakuna kimbilio bora kwa muumini kama kukimbilia kwa Mola wake wakati anapokuwa ana shida. Hatusemi kwamba binadamu mwenzako ndio usimweleze matatizo akakusaidia, hapana, lakini kuna ile hali ambayo tayari umeshafanya juhudi ya kufanya miamala na binadamu wenzako, lakini rejea kwa Mola wako, kwa sababu yeye ndo wa kwanza ambaye anayafanikisha mambo, anayapanga mambo na kuyabadilisha mambo. Kwa hiyo kwanza rejea kwa Allah, halafu tena fanya juhudi, lakini Allah mpelekee shida zako zote. Allah ndiye ambaye anaombwa na anapelekewa matatizo yote, na yeye mwenyewe Allah hutatua kila matatizo. Na anasema msemaji kwamba la tasalanna bani adama hajatan, la tasalanna bani adama hajatan, usithubutu au usipende mara kwa mara kuwaomba binadamu mahitaji na shida zako, kuwaeleza kila wakati. Usipende mara kwa mara, kwa sababu binadamu ana sifa ya kuchoka na kuchukia anapoomba mara kwa mara. Bali cha kufanya wewe, wasalilladhi abwabuhu la tuhjab, muombe yule ambaye milango yake huwa haizuiliwi wala haifungwi milango yake. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah kila wakati anatoa nafasi ya kwamba niombeni, anapenda waja wake wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yaghdhibu in tarakta suala, Allah anachukia ikiwa utaacha kumuomba, kinyume na binadamu. Wa bani adama hina yusalu yaghdhib, binadamu yeye anapoombwa ndo anakuwa anakasirika, lakini Allah ukiacha kumuomba ndo anakasirika. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kila wakati umuombe, tofauti na binadamu au kiumbe mwingine. Hata jini ukiwa unampelekea, ni mshirikina, unampelekea maombi yako, nisaidie hili, nisaidie hili, nisaidie hili, basi kwanza atakuwekea masharti, halafu yeye mwenyewe hana analoweza kulifanya isipokuwa kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu ni kiumbe kama wewe na binadamu mwenzako ni vile vile. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba mtu ajitahidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada na shida zake azipeleke kwa Allah na si kwa binadamu wenzake, kwa akapeleka kila shida, kwa sababu binadamu wana tabia ya kuchoka. Lakini inahitaji imani na ikhlas katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo utaweza kulipata lile ambalo unaliomba. Kwa hiyo anasema Sheikh Jafar, wasta'inu lillahi ta'ala wa quwwatihi alqawiyya, na namuomba msaada Allah mtukufu na kwa nguvu zake ambazo zimetimia. Wa quwwatihi alqawiyya, nguvu zake zilizotimia, yani nguvu zake zilizo madhubuti, na Allah ndo ana nguvu kuliko kiumbe chochote kile, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hafanani kabisa na viumbe vyake. Na akamalizia mlango huu wa kwanza kwa kusema wala haula wala quwwata illa billah, na hapana nguvu wala ujanja isipokuwa ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mtu hawezi kupata nguvu ya kumtii Allah au nguvu ya kuacha maasi, na wala hawezi kupata ile ujanja na mipango ya kuacha maasi au mipango ya kumtii Allah isipokuwa taufiki hiyo aitoe Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mwenye kuwafikisha kila jambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alivyofundisha. Mtume alimfundisha Ibn Abbas akamwambia, kijana wewe nakufundisha mambo muhimu sana. Kwanza, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah, yani hifadhi sheria za Allah, basi Allah atakuhifadhi na siku zote Allah utaona anakutetea, unamkuta mbele katika maisha yako. Lakini jingine, wa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, utakapoomba basi muombe Allah, shida zako kwanza zipeleke kwa Allah, na utakapotaka msaada basi taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, halafu fanya juhudi zako katika miamala yako ya kawaida, hapo utakuwa unafanikiwa.
Kinyume na watu wengine ambao wao akikutwa na tatizo basi moja kwa moja kwenye ushirikina, au anatumia nguvu alizonazo, au anakuwa anaamini vitu ambavyo havipo, na mpaka linapelekea hilo yeye kuharibu imani yake, kupoteza kabisa dini yake na kuingia katika migogoro na watu. Katika watu ambao watafeli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao hawatapata nafasi yoyote mbele ya Allah, watu ambao Allah hatawaangalia, ni wale watu ambao wanapopatwa tu na matatizo basi huamini yasiyotakiwa. Anaamini ushirikina, anaamini kwamba fulani ndo kamfanyia fitna, anaamini hivyo hata kama hana ushahidi, lakini yeye moja kwa moja imani yake ya kwanza inaenda hapo. Basi mtu unamkuta anapoteza imani yake, anamshirikisha Mungu, anakuwa na migogoro na watu, kumbe ila hali kuna mtihani tu Allah amempa kwa njia nyingine, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo lake anampima ile imani yake, na yeye moja kwa moja anafeli kutokana na uduni wa imani au kutokumjua vema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ana ukaribu kiasi gani na waja wake. Na ndio maana Allah anasema idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi anayeniomba pale anaponiomba. Hilo sina shaka nalo, wala sina matatizo nalo, mimi najibu maombi anayoniomba, lakini wakiwa wananiomba kwa ikhlasi. Kwa hiyo Sheikh Jafar katika mlango huu wa kwanza alifikia katika maneno yake haya na akaufunga mlango wa kwanza, na katika kufunga kwake akasema atiri llahumma qabrahu alkarim, yani manake linukishe Allah kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atiri llahumma qabrahu alkarim, linukishe Allah kaburi lake lenye heshima, biarfin shadhi, kwa harufu nzuri, biarfin shadhi min salatin wa taslim, kwa harufu nzuri ya rehma zako na amani. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, ewe Allah mpelekee rehma na mshushie amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala tutakuja kuona katika fasuli ya pili Sheikh anazungumza nini kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vya tafsiri ya Barazanji, na Allah tunamwomba atuwafikishe katika kutenda mema na kuacha mabaya birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adi min at-ta'ifati an-najjar.